Duka la Safa Mart ni la kipekee, wahudumu wake wana ulemavu wa kusikia na kuzungumza. Kwenye duka hili hakuna kelele, kwani mawasiliano ni kwa lugha ya alama kati ya wahudumu na wamiliki wa biashara hii na wateja. Operesheni za duka hili la Safa Mart zilianza mwaka 2018 baada ya wamiliki kupata ombi la kumwajiri kijana ambaye alikuwa na ulemavu wa kusikia. Kwa sasa wana wahudumu 26 ambao wana ulemavu wa kusikia. Ismail Omar ni mkurugenzi mtendaji wa duka la Safa Mart na anawasifu wahudumu wake walio na ulemavu wa kusikia.
Kwa kweli wanafanya kazi bora zaidi, sababu walijaribu kutafuta kazi kwingine na wakakosa. Kwa hivyo nao hawataki kupoteza hiyo fursa, na wanaona umuhimu wa kupata fursa ya kazi. Na sisi pia tumewakaribisha tukawapa fursa, na pia si kazi pekee huwa tuna train, na pia tuna sponsor sports events kama ile iliyopita mwezi wa 4 hivi.
Ismail na babake wanamiliki pia duka la kuoka mikate mtaani Eastleigh Section 3 ambako wameajiri wahudumu walio na ulemavu kusikia. Sehemu hii ndipo wanapokanda unga, kuoka mikate na hatimaye kuipakia kwenye mifuko mbalimbali mahsusi kwa wateja wao. Lorina aliajiriwa kwenye duka hili la kuoka mikate miezi 5 iliyopita na maisha yake yamebadilika. Dada huyu ameweza kupata ujuzi mpya wa kuoka keki na ni kazi anayoifurahia kwani haibagui jinsia. Anasema kweli nimeweza kufanya kazi kama wanaume wengine hapa na najihisi niko nyumbani na pia niko sawa na wengine. Ruben Waweru ni mtaalamu wa kuoka keki. Alisomea taaluma hii kwenye chuo kimoja mtaani Karen hapa hapa jijini Nairobi. Alisaka kazi kwenye hoteli ila hakupapenda, na baada ya hapo ndipo alipopata kazi kwenye duka hili la kuoka mikate. Nimuuliza kinachomfurahisha kufanya kazi hii na akasema, wazazi wangu wanapendezwa sana kwa vile ambavyo nimepata kazi hapa sasa. Wanasema hii kazi ni nzuri sana na imenibadilishia maisha. Wanapendezwa sana. Wengine walio kama mimi na watia moyo watafute kazi kama mimi. Kulingana na uongozi wa duka la Safa Mart, idadi jumla ya wafanyakazi wake walio na ulemavu wa kusikia imefikia 26 na hawana la kujutia. Kwa mujibu wa shirikisho la watu walio na ulemavu wa kusikia na Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu milioni 70 kote ulimwenguni wana ulemavu huo na hutumia kiasi ya aina 300 za lugha ya alama. Ili kuhakikisha wafanyakazi wake wako salama kazini, kwa mara ya kwanza Ismail Omar aliwashirikisha wahudumu wake kwenye mafunzo ya huduma ya kwanza kwa ushirikiano na wadau.
Tukapata na Kenya Red Cross, tukaona tuwape nafasi waweze kujua na first aid. Tuna train first aid training, sababu kuna wale ambao wamekuwa wazazi, kuna wale watakuwa wazazi wa watoto wao, ili waweze kuwasaidia watoto wao wakipata shida ndogo ndogo pale na hapo.
Ili kuwatambua watu walio na ulemavu wa kusikia, serikali ya Kenya ilitangaza mwezi wa Septemba mwaka 2023 kuwa lugha ya alama ni moja ya masomo yatakayotahiniwa kwenye mitihani ya kitaifa. Makena Ikandi ni mfasiri wa lugha ya alama na anaamini kuwa hii ni hatua nzuri.
Kenya.
Tunafurahia sasa vile ambavyo lugha yao imetambulika, itaweza zaidi kusaidia wale ambao kama sisi tunasikia pia kuweza kujifunza hiyo lugha ili tuweze kushiriki nao zaidi.
Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.